Ya usajili zimeendelea kuzungumzwa. Hii ni mara baada ya tayari bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, namzungumzia Dar es Salaam Young Africans, kuweza kutangazwa rasmi akiwa amebakiza michezo mitatu mkononi. Kuna tetesi mbalimbali ambazo zinazungumzwa kwa vilabu vyetu hivi, hasa vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga, ambavyo kuna wachezaji wataondoka kunako vikosi vyao, lakini pia wanahitaji kuongeza wachezaji ambao watakuja kuongeza ubora kunako vikosi vyao. Moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kunako wanaenda kumaliza mkataba katika wekundu wa Msimbazi Simba ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, na mengi yameendelea kuzungumzwa, huenda Simba wakaachana naye Clatous Chota Chama, na tetesi mbalimbali zilikuwa zikizungumzwa kwamba timu ya wananchi Young Africans wanahitaji kumsajili Clatous Chota Chama, lakini taarifa bado hazijawa wazi, lakini ni wazi kwamba mkataba wa Chama unaenda kutamatika mwishoni mwa msimu huu. Lakini bila kusahau mchezaji ambaye anaenda kuondoka tena kwenye kikosi ni Saido Ntibazonkiza ambaye tayari ameonyesha ishara pia za kuwaaga wachezaji wenzake. Hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kuna tetesi pia Inonga Baka Varane anaondoka kuelekea Uarabuni mara baada ya kuhitajika kunako timu zingine, lakini hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakuwepo. Lakini Ayubu Lakred pia anatajwa kuweza kumaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba. So ni Simba kuweza kuwabakiza wachezaji hawa au kuwaruhusu waweze kuondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine na wao kuendelea kusajili na kuleta wachezaji mbalimbali. Kuna mapungufu makubwa sana kunako kikosi cha Simba. Ndani ya misimu mitatu wameweza kukosa ubingwa mara tatu mfululizo, huku wapinzani wao Young Africans wakifanya vyema na kuondoka na ubingwa kunako misimu mitatu mfululizo hii, ambapo msimu wa tatu ndo huu wametimiza misimu 30, tunaweza kusema hivyo. Wametimiza kuwa na makombe 30 ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wao wekundu wa Dar es Salaam Young Africans.